Jehova uliye Bwana na Mungu, ndiwe Mungu peke yako, kando yako na badala yako hapana mwingine. Uliye muumbaji wa vyote, Alfa Omega ndilo jina lako. Hii ni jioni nyingine unayoifanya kuwa njema kabisa kwa ajili ya utukufu wa jina lako mwenyewe na kwa kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno saa hii. Wewe uliye mwamba, ngome, ngao, kimbilio, suluhisho la kila dawaa, na ndiwe msemaji wa mwisho kwa kila neno na kila jambo linalomhusu kila mwanadamu. Hivi ndivyo ninavyoliitia jina lako lenye nguvu tena jioni hii. Ule mkono wako wa milele na unyooshwe sasa kuyagusa maisha ya kila mmoja akutumainie na kila mmoja anayengojea mguso wa mkono wako, e Bwana. Hata ikawe ya kwamba kupelekwa kwa neno lako ikawe ni ukombozi, ikawe ni uponyaji, ikawe ni kufunguliwa, ikawe ni kuinuliwa, na ikawe suluhisho la mambo yatakayoleta utukufu kwa jina lako mwenyewe. Asante, kwani hii ni nadhiri yangu ya daima kwamba utukufu wako hapana atakayeugusa. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Naam, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yako Bishop Manasse DM kutoka katika familia ya ENCC Tanzania, na kwa upekee wake kabisa ENCC Mji wa Bwana hapa Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Kwa mara nyingine tena nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kwa thamani ya yote ambayo ameyaweka katikati yetu na kwa timu yote ya media ambayo mikono yao haikulegea kuhakikisha ya kwamba habari ya yale yote yatokayo mahala pa kiti cha enzi cha Mungu yanakujilia wewe na kukufikia kama ilivyotarajiwa. Kwa hivyo kwako wewe utafanya vema kabisa ukichukua simu yako, wapigie, watumie ujumbe, wakumbushe, wafuatilie wale wote ambao kwa hakika hawapaswi kutengwa na sauti ya nguvu katika neno, kwani shuhuda zake, mdhihirisho wake, hekima yake na utele wa mafunuo ya yale ambayo Mungu anatupatia yamekusudiwa kwa ajili ya hao na si vinginevyo. Wakati unapotenda hivyo, baraka yako kamwe isiyaepuke maisha yako, baraka yako ikafungamanishwe nawe daima. Ni kwa majuma manne mfululizo na nena siri za yale yanayohusisha Mungu kukomesha kabisa mapambano yaliyotata, mapambano tatanishi, mapambano yaliyofumbo. They are mysterious attacks, they are mysterious battles. Ni mapambano ambayo wanadamu wanapambana nayo usoni pa nchi. Majuma mawili mfululizo yaliyopita nimekuwa kwenye topic hii, na hili ni juma letu la tatu tunapokwenda kutazama sehemu ya tatu ya E Bwana, komesha kabisa mapambano yaliyotata, mapambano tatanishi katika kila eneo la maisha yangu. Maandiko katika Samueli wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17 hadi wa 21. Mistari hii mingi kidogo nitaisoma. Maandiko yananena hivi: na hao Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi. Weka uzingativu wa hiyo habari inavyosikika. Aliyetiwa mafuta ni Daudi, Na Wafilisti hawakuja kuwatafuta Waisraeli wengine wowote, wamekuja ili wamtafute aliyetiwa mafuta. Naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja kujitawanya bondeni mwa Warefai. Bondeni mwa Warefai. Warefai, kwa wale ambao wamekuwa wakinifuatilia online, nimenena tafsiri yake mara nyingine, ni sehemu ya jamii ya majitu, wale Wanefili, Waanaki, wa Amori na Warefai ni jamii za majitu ambayo kizazi kilichoanguka kilizalisha wanadamu wasiokuwa wanadamu wa kawaida. Na neno Warefai linatokana na neno Rafa, kwa maana ya uponyaji. Na hii inamaanisha nini? Hawa Warefai walikuwa wana namna isiyokuwa ya kawaida ya kupona. Ukimkata ukamjeruhi, ndani ya masaa machache atakuwa amepona kabisa. Ukimkata kiungo chake kikaanguka kule, anao uwezo wa kukirejesha mysteriously, kwa namna isiyo ya kawaida. Hii ndiyo sababu habari yao inatajwa hapa. Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Basi Daudi akaja Baal Perazim, naye Daudi akawapiga huko, akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji. Akapaita mahali pale Baal Perazim. Mstari wa 21 ndiyo una ufunguo mkubwa wa kile ninachokisema. Nao wakaziacha sanamu zao huko, na Daudi na watu wake wakaziteketeza. Wakaziteketeza. Biblia yetu ya Kiswahili inanena wakaziondolea mbali, lakini tafsiri nyingine inamaanisha walizitia moto, waliziteketeza. Je, haya siyo mapambano ya kushangaza na mapambano yasiyokuwa ya kawaida? Kwamba wamefungamana na Warefai peke yake ni kitisho, kwamba wamekuja pambano lililo jeshi lililo kubwa kabisa ni kitisho kinachotosha. Wamekuja wakiwa na target. Mpaka sasa Daudi alikuwa ametawala Hebron kwa muda wa miaka 7.5. Wafilisti hawa hawakuwa wana tatizo lolote kwa Daudi kutawala sehemu ndogo tu ya himaya yake. Sauli alipokufa, wazee wote wa Israeli walikuja ili wamtie mafuta Daudi awe mfalme juu ya Israeli yote. Nao wakamtia Daudi mafuta kwamba sasa anatawala Israeli yote. Wafilisti wakasikia. Weka uzingativu kwamba Wafilisti waliposikia kwamba alipokuwa anatawala Sauli ilikuwa ni sawa, lakini sasa ametawala Daudi, hatutakuwa salama. Wakainuka ili waende kumtafuta Daudi, sio kuipiga Israeli yote. Na Daudi aliposikia akaenda ngomeni ili ajifiche. Alienda ngomeni, Daudi akafanya maombi, akamuuliza Mungu, je, niende nikapambane na jamii hii kubwa na jeshi hili, utawatia mikononi mwangu? Daudi hakusema kwamba nina uzoefu wa vita mimi. Hawajui kwamba simba na dubu waliangamia mikononi mwangu. Hawajui ya kwamba Goliati ameangamia mikononi mwangu. Hawajui ya kwamba jeshi lote la Sauli limeniwinda miaka hii karibu 21, hawakuniweza. Nitawaendea, nitawamaliza. Daudi alijua ya kwamba kuna vita na kuna vita, kuna mapambano na kuna mapambano, kuna mapambano yanaendelea kama ni ya damu na nyama. Watu hawa wanakuchokoza kwa makusudi, watu hawa wanakuletea useme maneno, watu hawa wanakuletea mambo ili ufanye maamuzi yasiyo sahihi. Lakini mapambano yenyewe halisi Yako katika ulimwengu wa roho wanajua ukiondoka katika reli yako wamekupata, wamekuweza, wamekupiga na anguko. Maandiko yanatueleza wazi, Daudi alimuuliza Bwana na Bwana akamwambia, nenda, nitawatia mikononi mwako. Bwana aliwapiga Wafilisti wale kwa mkono wa Daudi. Lakini mstari ule wa 21 ndipo unatuambia walipokimbia wakatoweshwa, wakaacha sanamu zao hapo. Watu hawa walikuja wakiwa jeshi, watu hawa waliingia kwa Warefai, lakini walikuja na miungu yao, walikuja na tunguli zao, walikuja na hirizi zao. Hii haikuwa vita ya mapambano kwa sababu watu wamejipanga kupigana vita ya mikuki na ngao. No, ilikuwa ni vita ambayo Daudi alijua kwamba nikienda kupambana nao kimwili kimwili siwawezi. Hii ndiyo sababu wewe unahesabiwa kuwa miongoni mwa watu wenye hekima. Wakati wowote ambao hufanyi jambo lolote ambalo ni lazima kwanza uwe na madhabahu unayoenda kuruhusu jambo hilo lianze kutendeka. Upambani mapambano yoyote ambayo ni lazima kwanza uende katika madhabahu ya Mungu, uhakikishe kwamba pambano hilo Mungu ndiye atakayekuwa wa kupambana. Naye Daudi akasema vita ni ya Bwana, na Bwana akampigania, na miungu wasiokuwa Mungu wakateketezwa kwa moto. Je, wewe ni miongoni mwa watu ambao unapambana mapambano tata na hujui kama ya kwako ni mapambano tata au la? Unayatambuaje mapambano ambayo ni mapambano tata? Jambo la kwanza ni aina ya mapambano ambayo mara zote huwa yanaweka zuio, yanazuia ndoto zile nzuri nzuri za maisha yako zisidhihirike, zisitimilizwe. Una ndoto ya kuwa na nyumba ya ndoto yako. Una ndoto ya kuwa na ndoa ya ndoto yako. Una ndoto ya kuwa na gari la ndoto yako. Una ndoto ya kuwa na biashara au kazi, ajira ya ndoto yako. Lakini tazama, haya yote yanabaki kuwa ndoto ambayo haiji kwenye utimilifu wake. Ni ndoto ambayo haitimizwi. Ni ndoto ambayo haitokei. Ni ndoto ambayo inaendelea kuwa prolonged, haiendelei kuletewa utimilifu wake. Miaka nenda miaka rudi. Na sasa unaanza kupoteza matumaini kwa sababu huna hakika tena kama zile ndoto ulizokuwa nazo kwa hakika zinaweza kutimilizwa. Ni mapambano yanayozuilia ndoto za mema yako zisitimizwe. Jambo la pili ni mapambano unayoyatambuaje haya? Ni mapambano ambayo yanafanya maisha yako yaishi yakiwa yamekwama mahala pamoja kwa muda mrefu. Uko mahala pamoja, uko vile vile kwa muda mrefu. Watu hawa wengine mlisoma pamoja, wenzio wameenda mbele, wengine wameoa, wengine wameolewa, wengine wana watoto. Maisha yako wewe yako pale pale. Wenzio wamemaliza shule, wako kwenye ajira zao, maisha yao yanaendelea. Wewe bado unaendelea kurudia mitihani uone kama utaweza kufaulu mara hii. Miaka 5 iliyopita walikuacha ukiwa pale pale, miaka 5 baadaye wanakukuta ukiwa pale pale. Umekwamia katika jambo moja lile lile, miaka nenda miaka rudi, huendi popote, huna connection yoyote na hauoni kama kuna kunyanyuka. Utakuwa uko vile ulivyo miaka yote inayoendelea. Ni hivi karibuni ambapo nilikaa na mtu ambaye kwa hakika nilikuwa na muda wa ziada kumfanyia mashauri yatakayomleta mahala pa kuletewa matumaini. Nilimuuliza, tumejuana zaidi ya miaka 20 iliyopita, na sasa Kwangu mimi na wewe sina kitu ambacho naweza kusema nina maisha ambayo wewe hauyajui. Kama kungekuwa na siri yoyote iliyo ya uovu ungeijua. Maisha yangu yana ushuhuda ambao umekuwa wazi kwako. Niambie, nikiwa namweleza mtu huyu habari za ufalme wa Mungu, namuuliza unayaonaje maisha yako kwa miaka 15 ijayo? Naye anasema maisha yangu yatakuwa mabaya sana. Namuuliza kwa nini? Anasema ni kwa sababu miaka 20 iliyopita nilikuwa na matumaini na nimepoteza miaka 20 iliyopita kama ulivyosema, sijasogeza chochote. Nami nikamweleza ufunguo wa muhimu kwamba kuna sababu kwa nini umepoteza miaka hiyo 20. Unahitaji msaada wa Mungu, yeye tu ndiye mwenye uwezo wa kufidia miaka iliyopotea. Anafidiaje miaka iliyopotea? Ni kwa kufanya mambo ambayo wengine hutumia miaka 20 kuyakamilisha, atakupa miaka 2 na mambo hayo uyakamilishe. Atafidiaje miaka yako? Ni pale ambapo kama miaka yako ingekoma ukiwa na miaka 90, yeye ndiye atakaye amuru uongezewe miaka mingine 30 ili miaka yako ikome ukiwa na miaka 120. Ni kwa sababu yeye tu ndiye awezaye kukupa fidia ya miaka iliyopotea ili maisha yako yasikabiliwe na mkwamo. Unaishi ukiwa na biashara iliyokwama, familia iliyokwama, afya iliyokwama, mahusiano yaliyokwama, hayaendi popote. Ni mapambano tatanishi. Tatu, unayajuaje mapambano tatanishi? Ni aina ya mapambano ambayo yamekula kiapo ya kwamba yanaanza na wewe tangu kuzaliwa na yataenda na wewe mpaka kaburini. Hapa ndipo unapokutana na maisha ya watu ambao mara zote wanasema hili ni jaribu langu, huu ni msalaba wangu. Wanasema hili ni tatizo ambalo tangu ninakuwa na ufahamu nimejiona niko nalo. Kwa hivyo ni jambo ambalo limejipatia hakimiliki, linatawala maisha ya mtu huyu, kwamba mpaka anaondoka hapa duniani jambo hilo lazima aishi akipambana nalo. Bwana yeye ndiye aliye msemaji wa mwisho. Yeye amenena katika Maombolezo 3:36, hapendezwi na awaye yote anayezuia haki ya mtu. Haki ya mtu. Na kama hapendezwi, vita ni yake yeye kupambana, na apambane kwa niaba yako, apambane kwa ajili yako, akupiganie, akutetee, nawe ukamtukuze. Nne, ni mapambano ya namna gani haya tunayaita mapambano tatanishi? Ni mapambano yanayopambana na mtu na kumfanya kuwa mtu anayeishi akizeeka bila ya mafanikio yoyote ya maana anayoweza kuyaona. Huyu ni mtu ambaye ushuhuda pekee alionao ni kuongezeka miaka, kwamba sasa nimefikia miaka 77, mwaka jana nilikuwa na miaka 76, na sasa ndani ya miaka hii 77 umeyaona mengi kweli, umepona katika mengi kweli, lakini miaka yako inapozidishwa unaweza kuelezea kwamba ni nini hasa Mungu amekufanikisha kwacho. Unaweza kuelezea kwamba ni kipi umewahi kujenga ukainua. Unaweza kuelezea ni nani ambaye anaweza kushuhudia akisema, kama si baba huyu, kama si mama huyu, mimi nisingekuwa hivi nilivyo. Nini fahari yako? Nini ambacho kinaweza kuingia katika orodha kwamba miaka hii nimeishi, basi kama si kwa ajili ya jambo jingine lolote, kwa ajili ya hili basi liingie katika orodha ya mambo ambayo Mungu alinipa mikono yangu kulifanikisha. Ni mapambano yanayosema uishi maisha kama ya Methusela, maisha ya kuwa na miaka mingi lakini hakuna habari yoyote ya mema inayonenwa. Maisha ya kuwa kama Haruni, unabeba vyeo, lakini mwisho wa siku vyeo hivi havina chochote kilichokutendea. Na hiki ni shambulio, ni mapambano ya mapambano tatanishi. Ndiyo, nimemtaja Haruni ni kwa sababu Haruni ndiye kuhani mkuu wa kwanza wa Israeli, naye akiwa amevaa joho la kuhani hakuenenda ilivyo sawasawa mbele ya Musa, ambaye wito wake ulikuwa umefichwa ndani ya Musa, naye aliishia kuondoka hapa duniani kama mtu ambaye maisha yake yaliwahi kushika wadhifa ulio mkubwa kabisa duniani katika taifa lake, lakini kwa hakika hana chochote cha ushuhuda wa kuonewa fahari. Unaposoma Waebrania sura ya 11 kuna orodha ya mashujaa wa imani, hata kina Samson ambao vifo vyao ni kama vya kujinyonga, maana aliwaangamiza adui na yeye akajilipua huko huko. Watu kama kina Rahabu aliyekuwa na historia ya kuwa kahaba, na wengine ambao majina yao hayakutajwa lakini matendo yao yametendeka, yako katika orodha ya Waebrania 11. Haruni yeye ambaye fimbo ya Musa ilikuwa mkononi mwake na taifa lote likaondolewa katika utumwa na Farao na majeshi yake wakazamishwa katika bahari ya Shamu. Jina lake haliko miongoni mwa mashujaa wa imani. Hii ni aina ya maisha ya mtu aliyeipitisha miaka akaziona na fursa, akazeeka, akafa akiwa na miaka 123, lakini hana ushuhuda wowote anaoweza kuelezea. Ni hivi karibuni nilipokutana na mtu ofisini kwangu akinielezea jambo kwamba naona umri unaenda na yote niliyoyahangaikia sioni kama napata matokeo yake, na sasa nifanye nini? Na swali hili ndilo nililomuuliza kwamba kipi kilicho bora, uishi miaka 120 kama ya Musa ulete tofauti duniani, au uishi miaka 123 au hata miaka 969 kama ya Methusela, na wakati huo huo huleti tofauti yoyote. Naye akanambia ni kama hujaelewa jambo Bishop, kwamba namaanisha miaka yangu imeenda. Nikamwambia naelewa unachokisema, kwani Musa akiwa na miaka 40 alifanya makosa, akaenda kuishi kama mkimbizi katika jangwa la Midian hadi alipokutana na Mungu Horeb akiwa na miaka 80. Kwa lugha nyingine, miaka 80 ya mwanzo ya Musa ilikuwa ni miaka ya hasara, miaka iliyopotea. Ungemkuta Musa akiwa anawaandama hawa kondoo wa Yethro. Ni Musa mwenye uchungu, Musa aliyekata tamaa, Musa asiye na matumaini. Jehova Yawe, niko ambaye niko, ananena naye uso kwa uso. Na Musa anasema, mimi ni nani Bwana? Katafute mtu mwingine, mimi siwezi. Miaka 40 ya mwisho ya Musa ndiyo miaka iliyoleta tofauti katika maisha ya Musa mwenyewe. Mungu na akupe wewe miaka itakayoleta matokeo, matokeo yatakayokuwa ushuhuda kwa maisha yako mwenyewe na maisha ya wengine wote. Tano, unayatambuaje mapambano haya? Ni mapambano ambayo unayatambua kwa kule kuona ya kwamba vyeti vyako vyote vinakuwa ni vyeti visivyo na faida yoyote. Umesoma lakini vyeti vyako havikuletei faida yoyote. Wewe unapambana mapambano tatanishi. Maisha yako yametatanika hasa. Nami naamini kwamba mmoja wa hawa vijana anaweza kuwa ananifuatilia saa hii. Ni kati ya vijana ambao kwake yeye ilikuwa ni jambo lililo wazi, anapambana mapambano tatanishi.
Ni graduate, amehitimu degree yake ya kwanza ya education hapo Mlimani, na hangeweza kupata kazi mahala popote. Habari yake ni ndefu kidogo. Mpaka nyakati fulani alikuwa na ahadi ya kazi mbili, moja ina mshahara mdogo na nyingine na mshahara mkubwa. Hii ya mshahara mdogo wamempatia tayari, na yeye anaitwa aende akaianze, lakini akiwa anategemea watamuita na hii ya mshahara mkubwa, wanampampa ahadi, njoo wiki ijayo, boss kasafiri, njoo wiki ijayo tena. Kwa hivyo akawa anawaambia yasiyokuwa kweli wale wanaomwajiri kwa kazi hii ya mshahara mdogo. Mwisho akiwa anategemea zaidi hii ya mshahara mkubwa, akawaambia hawa, hii kazi ya mshahara mdogo mtafuteni mwingine tu mumweke huko, akiwa amehakikishiwa hii ya mshahara mkubwa ataipata. Na bosi alipokuja na hiyo ya mshahara mkubwa akaikosa. Alishangazwa na maisha anayoishi, akaamua kuweka sandukuni vyeti vyake vyote. Ni kati ya watu ambao yuko na credits zilizo excellent, ziko safi kabisa, ni bora. Akachukua pikipiki ya bodaboda, akaanza kuendesha bodaboda kuchukua mkaa kutoka pwani kuleta Dar es Salaam. Ni kijana mwenye familia. Mpaka siku anakuja kuniona yuko na magongo, yuko na bandage mikononi na miguuni na usoni. Amevunjwa miguu yote. Kwa nini? Kwa sababu alipigwa na basi kwa nyuma ya bodaboda akatupwa kwenye mtaro, na yuko kwenye nyumba. Mwenye nyumba hamdai kodi kwa sababu anajua hali yake ilivyo, lakini muda umekuwa mrefu sana, afanyeje? Akiwa hapo ndiyo kuna mtu akawa anamweleza habari ya mji wa Bwana, akamshauri aje nione kama anaweza kuwa na ushauri wa mambo mawili matatu. Naye akanieleza kisa cha ndoto aliyowahi kuota, kwamba aliona kuna nyoka mmoja amebeba ganda la kaganda kama kakaranga, anapanda kwenye mti, na yule kale kajoka kanavyopanda kalikuwa kadogo, likaendelea kuwa joka kubwa, na akatambua kwamba kaganda kakaranga hakakuwa kaganda kakaranga, bali ilikuwa ni cheti chake kimojawapo. Amekuja na vyeti vyote ananionyesha mezani pangu. Na saa ile tuliomba ili vyeti hivi vibebe utambulisho sahihi na vyeti hivi vimfungulie mlango. Hakuwa na pesa, hakuwa na chochote ambacho kingeweza hata kumsaidia kufanya application. Ni rafiki yake ambaye alikuwa Dodoma, yeye ndiye aliyemwambia kuna nafasi zinatangazwa hapa za kazi. Habari hii iwe fupi, huyu kijana alifanyiwa application na rafiki yake. Watu wachache waliokuwa wanatakiwa, yeye huyu kijana akapata nafasi ile, na yule rafiki aliyekuwa anamsaidia na yeye alikuwa ameomba, yeye akakosa. Akapata ile kazi, kaenda Moshi kwa ajili ya kuanza kazi na kuendelea na maisha. Miaka miwili mitatu baadaye alirejea akiwa mtu mwingine. Alirejea akiwa mtu mwingine kwa sababu sasa amekuwa ana fursa ya kumiliki magari. Ameleta gari lake jingine Dar es Salaam aweze kuliuza, naye amefanikiwa kuliuza. Anataka kubadilisha biashara ya haya. Maisha yake yameenda umbali mwingine. Nanena na mtu ambaye mapambano yako ni tata. Umesoma lakini vyeti havikufungulii mlango wowote. Damu ya mwana kondoo Yesu na inene juu ya vyeti hivyo, nawe uletwe mahala pa matokeo ya mema unaoyatazamia katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ukapewe kazi ya hadhi yako, ukapewe ijara ya yote unayowekeza na kuyatenda usoni pa nchi, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ndiyo, jambo la sita, unayajuaje mapambano haya? Ni pale ambapo unapambana mapambano ya wale ambao tunasema unazuiliwa Kuwa na utulivu katika maisha ya ndoa na familia. Namaanisha nini kuzuiliwa? Kuna maisha ambayo mwanadamu unapozaliwa na kukua huwa inatazamiwa uende katika kile tunachokiita marital settlements. Wakati wowote ikiwa uko kwenye ndoa na ndoa yako inataabika, au unatamani kuingia katika ndoa, kwako ni jambo lisilowezekana, au wewe ni mtu ambaye watu wanaokujilia ni watu wa hovyo hovyo, watu wasiofaa tu ndio wanaotaka kukuchumbia, watu wasiofaa tu ndio unaojikuta umejenga nao mahusiano, umefika nao mbali, na maisha yako yameingia katika mtego wa mambo ambayo huwezi kuyaelewa. Na mara nyingine umejeruhiwa na wale ambao uliwapa dhamana za maisha yako, ukawaamini to the maximum, lakini wao walikuwa wanayachezea tu maisha yako, hawakuwa wamemaanisha kuwa na safari yenye malengo na wewe. Na kwa sura hiyo umekuwa crippled, huwezi tena kujenga mahusiano yoyote yenye maana, kwa sababu ukiwatazama watu wowote, waume au wake, unawatazama kwa miwani ya majeraha uliyowahi kuyapitia. Wewe unapambana mapambano tatanishi yasiyokuwa ya kawaida. Mungu wangu na awe Mungu atakayegeuza umateka wako, akugange moyo wako na akulete mahala na kukutana na mtu yule aliye malaika wa msaada wako na msaidizi wa hatima yako, nawe ukapewe utulivu katika ndoa. Uondoke mahala pa mahangaiko, uondoke mahala pa maswali hata lini, hata lini juu yako. Na jambo la mwisho ni pale ambapo kuna kuwako na mapambano ya wale tunaowaita the satanic accusers, washitaki wa kimapepo, washitaki wa shetani. Hawa ni washitaki wa uongo. Walimshitaki mtu anaitwa Naboth, na Naboth aliuawa ili wapate kumdhulumu shamba lake. Hawa ndio waliosimama mbele ya Pilato na mbele ya Anas na Kayafa makuhani wakuu ili wamshtaki Yesu. Ndio waliosimama mbele ya Herode ili wamshitaki Yesu. Na Pilato aliposema, nimfungulie nani, Baraba mnyang'anyi na jambazi, au Yesu Kristo mwenye haki? Wakachagua Baraba, wakasema Yesu asulubiwe. Wanapoinuka hawa, ni lazima sauti nyingine inene katika maisha yako, na hii ni sauti ya damu ya mwana kondoo Yesu inaponena katika maisha yako. Sauti hii imemaanisha lazima washitaki wengine wowote wafumbe vinywa vyao katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mapambano haya yanadhihirikaje? Yanadhihirikaje? Sehemu ya kwanza katika kila topic, katika kila hatua na kueleza understand the mysterious battles. Sehemu ya pili na nena the manifestations of the mysterious battles. Hii ni mdhihirisho wa mapambano yasiyokuwa ya kawaida. Yanadhihirikaje? Jambo la kwanza, kama wewe ni aina ya mtu ambaye mara zote unakuwa umeelemewa na msongo wa mawazo na hali ya kuchanganyikiwa, unakuwa depressed, unakuwa na hali ambayo ndani yako una sononeko la moyo, una msongo wa mawazo, uko stressed, uko na hali ya kuchanganyikiwa. Kuchanganyikiwa ni pigo ambalo linawapiga wengi kutoka katika ufalme wa giza, na mtu aliyechanganyikiwa huweza kusaini mikataba ambayo mwingine mwenye akili timamu akija kuisoma anamuuliza kwamba ulipokuwa una saini hii ulikuwa unawaza nini? Na yeye akionyeshwa anajua kwamba saa hiyo nadhani sikuwa sahihi kabisa. Na kwa kujua hii, naamini watu wa sheria wakatambua kwamba mtu aliyechanganyikiwa hawezi kufanya maamuzi sahihi. Wakaweka kanuni katika kanuni za sheria kwamba anayesaini mkataba wowote, mauziano yoyote ya vitu vya thamani ambayo inaingia katika kumbukumbu kwamba hiki ni kitu cha kuthaminiwa, lazima mtu huyu akiri kwamba nikiwa na akili yangu timamu, mimi fulani bin fulani, bila kushawishiwa wala kushurutishwa na yoyote, naingia katika makubaliano haya kwa hiari yangu mwenyewe. Kama umethibitisha kuwa hivyo ulivyo ndivyo ulivyo na akili timamu, then watu wanasaini mikataba na inamaanisha kwamba itatekelezwa sawasawa na mkataba unavyosomeka. Lakini nimeona watu tena na tena, wengine wao ni kwa maonyo niliyowapa mimi mwenyewe, na wengine wao ni kwa yale walioelezwa na wengine. Wengine wao wamekuja na machozi mengi mbele ya meza yangu, wakiwa walidhani wanafanya maamuzi sahihi, nao walikuwa wanafanya maamuzi yasiyokuwa sahihi, mpaka wakati machozi yamewajia kwa kipigo kizito, ndipo wanajua kwamba walipokuwa wanayakataa mema yao wenyewe hawakuwa katika hali ya akili timamu, walikuwa na bumbuazi la akili, walikuwa depressed, walikuwa hawako salama. Watu hawa walikuwa katika vifungo. Moja nyakati nimeeleza kisa hiki, nadhani moja nyakati nikiwa madhabahuni pale mji wa Bwana, miaka ile tukiwa tumehamia mji wa Bwana, tukiwa wageni katika eneo lile, kaja huyu mama akiwa amemaanisha kwamba ni lazima aondoke kwa mume wake. Kwa wakati ule mume wake alikuwa anataka kuoa, miaka kama 4 ilikuwa imepita, wana watoto wawili, mume anaishi maisha ya mafanikio, na miaka 4 imepita, huyu mama amekuwa na mtoto mwingine na mwanaume mwingine, lakini hawajaoana. Na huyu bwana alikaa miaka 4 akimsubiria. Vikao vimekaliwa, huyu mama ameweka msimamo, hataki kurudi kwa huyo bwana. Na mwisho wa yote huyu ndugu akatangaza kuoa tena. Wakati akiwa katika mchakato wa harusi, wiki ambayo huyu mama amekuja kuniona, wiki hiyo ndio huyu bwana alikuwa anaenda kuoa. Na huyu mama amekuja ili niombe ikiwezekana hii harusi isifanyike. Na nikamuuliza chanzo kilivyokuwa, akanieleza yeye ndiye aliyekuwa na tatizo na yeye ndiye aliyeondoka nyumbani, hakufukuzwa na yoyote wala hakuwa amepigwa wala hakukuwa na ugomvi wowote, ila yeye alifanya maamuzi kuwa huyu mwanaume hamuhitaji tena. Lakini sasa ametambua kwamba maamuzi aliyoyafanya hayakuwa sahihi, anamhitaji tena mume wake. Nilimuuliza, umefanya juhudi gani? Kwa hiyo umeenda kumuona, umeongea? Akasema ni kweli nimeongea naye, na yeye amenijibu kwamba mimi na wewe tulishaumizana kwa majeraha na siwezi kuwaumiza watu wengine tena. Huyu binti wa watu nimeshamchumbia, tumeshalipa mahari, tumeshafanya usajili wa ndoa na harusi ni juma lijalo. Huoni kama nikighairi saa hii niseme narudiana na mke wangu yule, mioyo ya wengi itaumizwa kwa ajili yangu? Na nikamwambia huyu mama kwamba anachokisema huyo bwana ni kitu kilicho sahihi, wala sina haja ya kusema nimuite aje tuzungumze. Na tukiomba saa hii kwamba Mungu asambaratishe ndoa ile, sisi tutakuwa tunabeba roho ya uovu, kwa kuwa hakuna aliyekufukuza kwa macho ya damu na nyama. Wewe ulipigwa na wingu la giza. Ni kweli ulifukuzwa, lakini watu hawakuona kinachokufukuza.
Leo hii acha nikuombee wewe, Mungu akupe maisha ya utulivu katika hatua ya maisha utakayoiendea. Ni jambo ambalo liliumiza moyo kidogo, kwa kuwa iligharimu kama miaka 4-5 baadaye huyu mama alikuja tena ofisini kwangu akiwa ni mtu mwingine kabisa aliyebadilika. Sikuwa nimemtambua. Akaniambia kwamba unanikumbuka? Nikasema la. Nini, wewe ni nani? Akanieleza kisa chenyewe, nikasema da, nimekukumbuka sasa. Akanambia tangu siku hizo sijapata mahala pa kuishi, hivi ninavyoongea naishi na rafiki yangu yuko Kimara. Maisha yetu yako magumu. Hana haja kujieleza maisha yake ni magumu, kwa sababu vile unavyomuona unajua kwamba huyu mtu anahitaji msaada wa Mungu. Lililo zito hapa moyoni mwangu ni kuona kwamba amepoteza ya thamani kwa sababu ya kupigwa na kuchanganyikiwa, lakini pia kwa Mungu kiuhakika hayupo, kwani anakwenda madhabahuni, anakoja kama mtu anavyoenda kwa mganga atakayefanya mazingaombwe fulani mambo yake yamnyokee. Nami nikamweleza, sikia, nina hakika kabisa ya kwamba kama tangu mara ya kwanza uliponiona ungeziweka njia zako katika Kristo vema, kama haungekuwa umerejeshewa ulioyapoteza, basi huyo Kristo angekuwa amekufungulia milango mingine, kwa kuwa yeye anao ufunguo wa Daudi, anafungua hapana awezaye kufunga, naye anafunga hapana awezaye kufunga kinyume naye. Na nena na maisha ya mtu saa hii ambaye unaweza kudhani kwamba uko sawa, lakini kama unaoyatenda ndani yako kuna machozi, kuna kilio, kuna sauti inayokuambia hii si sawa unayotaka kuiamua. Acha, nenda mbele ya watu unaoweza kuwashirikisha. Nipigie hata mimi mwenyewe, ikiwa uko mbali, ikiwa uko karibu, njoo karibu katika meza ya ushauri. Acha sauti ya mtu ambaye hana uchungu wa maumivu yako, hajachanganyikiwa kwa yanayokuchanganya, aweze kukupatia mashauri yaliyo balanced, yakupe mwelekeo. Kwa sasa unaweza usiyakubali mashauri ya wema, lakini mara yatakapokuja juu yako ukayatenda hata kama utaki, kesho yako itakuja ikiwa na nuru, nawe utakuwa na mengi ya kushukuru. Jambo la pili, yanadhihirikaje mapambano haya yasiyokuwa ya kawaida? Ni pale ambapo kuna kuwako na maisha ya mtu ambaye huwezi kuanza na kulikamilisha jambo lolote lililo jema. Unalolianza lazima liishie njiani. Unaanza kusoma humalizi, unaanza kujenga humalizi, unaanza biashara ile haifikii popote, unaachana nayo. Kila unachokifanya wewe huna uwezo wa kukianza na kukikamilisha ili ufike mahala pa kusema asante Bwana Yesu, asante Mungu wangu, kwamba wewe uliye Alfa umekuwa Alfa kwangu, na wewe uliye Omega umekuwa Omega kwa mambo ya maisha yangu. Wewe unapambana mapambano yasiyokuwa ya kawaida. Tatu, inadhihirikaje mapambano yasiyokuwa ya kawaida? Ni pale ambapo unapata mapato ya pesa, na mara nyingine zinaweza kuwa nyingi, lakini huna chochote ambacho pesa hizo zinafanya. Haya ni maisha mengine mabaya yenye kuhuzunisha moyo. Kuna watu wanaishi wakiwa hawapati chochote. Hilo ni tatizo la upande mwingine. Lakini kuna watu wale ambao mara unapokaa uanze kuhesabu pesa zilizopita mikononi mwako, mwenyewe unaona ajabu ya yale ambayo Mungu amekufungulia kama milango ya mema yanayozunguka maisha yako. Lakini fedha hizi zote zimefanya nini sasa? Kiko wapi kilichokamilishwa na fedha hizi? Hakuna chochote. Umepokea, umeweka kwenye mifuko iliyotoboka, imeonekana kuwa ni kingi, kikawa kichache, na kile kichache Kikapigwa na upepo wa kisulisuli, kikapeperushwa kwenda mbali. Wewe unapambana pambano lisilokuwa la kawaida. Nne, ni pale ambapo maisha yako unakuwa ni mtu mwenye vipawa lakini huinuliwi. You are gifted but you are not lifted. Maisha yako hayaoni kuinuliwa kwa namna yoyote. Watu wanatumia karama, vipawa vyako, na watu wanakufurahia. Katika baadhi ya maeneo watu wanaambiana, katika jambo hili muiteni fulani, katika jambo hili muiteni fulani, na wanatambulishana tena na tena. Unaenda huku na huko, unaboresha maisha yao, lakini wewe mwenyewe unabaki mavumbini. Hiyo ni pambano lisilokuwa la kawaida. Tano, ni pale ambapo inaonekana kwamba una ufahamu uliomakinika, yani you are brilliant. Maisha yako una uwezo wa kung'amua na kuchunguza vitu na kuwasilisha mambo. Ukiitwa kwenye interview, namna unavyo perform ni brilliantly, kwa namna ambayo wote wanasema anaijua kazi yake, anakielewa anachokitafuta, anaelewa atakachokitenda ndani, nje, na kila kitu kinachoingiliana na hayo. Lakini huchaguliwi, huteuliwi, hupendekezwi, hupewi nafasi, ingawa una kila namna ya sababu za kusema huyu mtu angetufaa. Jambo la sita linafanana na la tano, ni pale ambapo mtu unakuwa umejawa na idea za mambo yaliyo mema. Mawazo yako ni mawazo yaliyo mema, lakini huna hizo resources, huna mitaji, huna mtaji wa kufanyia kazi hizo idea, mawazo ya ubunifu ulionayo. Unawaza kwamba ningekuwa na pesa ningeweka petrol station pale, ningekuwa na pesa ningekuwa na mashine ya kusaga nafaka pale, nikaleta mahindi kutoka kona fulani, nika brand unga, nikaanza kuuza sembe, nikaleta mchele, mpunga kutoka mahala fulani, nikawa na brand. Uko na ideas za namna unavyoweza kutengeneza hoteli ile, namna unavyoweza kununua ile eneo la beach, namna ambavyo ungeweza kugeuza mto huu kuwa eneo la Olympic, lakini hauna fund, hauna mtaji wa kusupport wazo lako, na kwa sura hiyo unabaki ukiwa una uchungu kwa sababu hauna mtaji wa kukusaidia. Na jambo la mwisho, mapambano haya huwa yanadhihirika kwa mtu kuwa na makesi mengi ya mahakamani. Makesi mengi ya mahakamani hutokea katika moja ya nyakati mtu akawa hataki aende mahakamani, lakini watu wasiofaa wakakupeleka, au watu wa masingizio wakakupeleka. Na ikiwa ni tukio ambalo umeenda na ukamaliza likaisha, ukaondoka ukiwa na yaliyo yako, huja nyakati ambazo watu wakataka kukudhulumu yaliyo yako, mahakama itakusaidia. Watu wakataka kukusingizia ili wakutende madhara, mahakama ikakusaidia. Lakini tazama, kuna aina ya watu ambao wao maisha yao wanajivunia kabisa kwa maneno yao, kama aina ya watu ambao huwa hawajui kushindwa kesi. Hawajui kushindwa kesi, wanamaanisha nini? Wana kesi 7, 8, wana kesi nyingine wanataka kuzianzisha, na siku zote utakuta watu hawa hawana moyo wa kufanya suluhu. Ni aina ya watu ambao hawana ufahamu wa kujua ya kwamba hakuna ushindi wowote wa mahakama ambao umewahi kumpa mtu yoyote amani. Hata wale ambao huwa wanakuwa wametendwa madhara, Wakangoja mahakama iwalipizie kisasi. Huwa ni aina ya kisasi ambacho hakina utoshelevu. Ukikuta watu, hata watu wenyewe majaji wenye ufahamu huwaita watu kujaribu kuwapatanisha kwanza na kuona kama wanaweza kupata suluhu nje ya mahakama. Kwa nini? Ni kwa sababu sheria haijawahi kuwin moyo wa mtu. Mnaweza kumpeleka gerezani, mnaweza kumnyonga mkitaka, lakini hasara ya yale aliyosababisha haiwezi kufidiwa na yoyote. Mnaweza kumfilisi mtu huyo, mkauza kila kitu chake, na bado mkawa hamjatoshelezwa kwa sababu ya taabu aliyowataabisha kwayo. Kuna namna ya maisha ya watu ambao kesi zinawaandama kushoto na kulia na hawana namna yoyote ya kunasuka. Mapambano yako ni mapambano yasiyo ya kawaida. Leo hii mbingu zingilie kati maisha yako na zikuletee pumziko katika jina la Yesu Kristo. Njia za kuondokea katika mapambano haya siyo ya kawaida. Jambo la kwanza, hakikisha maisha yako yanatengwa na roho ya dhamira ya mashitaka. Na hapa namaanisha sio the guilty conscience, namaanisha the spirit of condemnation. Kama kuna hatia juu yako, ikiwa ya masingizio, ikiwa ya kweli au si ya kweli, jua kwamba mkono wa nguvu uko kwa adui yako, na adui huyo atakutaabisha. Kwa hivyo tengeneza amani na Mungu. Mungu aiondoe hukumu ya hatia inayokuelemea. Jambo la pili, mfanye Mungu kuwa ndiye mtetezi wako. Yeye ndiye mwamba ulio imara, wenye haki wanamkimbilia nao watakaa salama. Mfanye Mungu, mfanye Yesu Kristo kuwa ndiyo kimbilio lako, ngao yako na mwamba wako. Yeye atakutetea kwa hakika. Na jambo la mwisho, mruhusu akutie nguvu. Kwa nini akutie nguvu? Ni kwa sababu kuna mapambano atakayopambana kwa niaba yako akutetee. Kuna mapambano ambayo ni lazima wewe upambane na ushinde. Kwa hivyo ukiwa dhaifu huwezi kushinda. Mahala sahihi pa kuanzia ni njia ya wokovu. Hii ndiyo njia inayoondoa kila aina ya satanic condemnation katika maisha ya watu. Anakuvika haki yake, anaondoa hatia yako. Anakuvika uzima wake, anaondoa mauti yako. Anaondoa fadhaa na fedhea yako ili akuvike na utukufu wake. Saa hii ikiwa hujaokolewa, funika macho yako, omba pamoja nami kwa ukiri huu: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Asante Bwana Yesu kwa kunikubali, nami nitaendelea mbele na kamwe sitarudi nyuma, katika jina la Yesu Kristo, amen. Umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari, nami nitakuwa tayari kuomba kwa ajili ya kila mmoja. Tarajia kupokea suluhisho la jawabu la mkono wa Mungu ili ufike Mbezi kwa Msuguri katika mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Itafute barabara ya Morogoro. Tunapakana na kituo cha kibanda cha mkaa kutoka Mbezi mwisho. Kibanda cha mkaa kinachofuata ni kwa Msuguri. Ukiwa unatoka mjini ni kituo cha Kimara Temboni. Kwa sura hiyo, ukija hapo ukiuliza mji wa Bwana, barabara ya kwenda St. Anne, mwendo wa dakika kama 4-5 hivi kutembea kwa miguu, utakuwa umefika mji wa Bwana. Tupigie au kututumia ujumbe kwa namba zifuatazo: 0652 789 882, 0652 789 82. Vodacom 0757 789 883. Hii ni Voda 0757 789 883. Na Airtel ni 0686 05 84 34. 0686 05 84 34. Tupigie, tutakuhudumia. Tutumie ujumbe, tutakujibu kwa hakika, na baraka ya Mungu ikadumu kuwa juu yako. Katika fursa hii ni heshima yangu mbele za Mungu kuliitia jina la Bwana kwa ajili ya kila mmoja aliye chini ya uvuli wa sauti hii ya nguvu katika neno, na baraka ya Mungu ikuguse pale pale ulipo. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako kama ishara ya mafungamano ya maombi haya. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, yatosha. Maisha yake yametatanika, yatosha. Bumbwazi la akili, shinikizo la moyo na hali ya kunyongea kwa sababu ya mambo yaliyomchanganya, yatosha Bwana, yatosha, yatosha. Afunguliwe, akombolewe. Wewe uliye mtetezi wa wanyonge, mtetee. Itwae vita yake mikononi mwako, pigana kwa ajili yake. Mpe, e Bwana, umpe uwezo wa kuanza jambo na kulikamilisha. Maisha yake yasiyo maisha ya mikono mitupu. Baba, amekwama, imetosha. Maisha yake yamepoteza miaka, yamepoteza miezi. Mungu wangu na mwamba wangu, wale waliokuwa sawa naye wamemwacha mbali, nao wanajiuliza ana nini huyu? Leo hii wewe ambaye ulimpa Eliya Mtishbi kasi ya kwenda zaidi ya farasi na magari ya farasi, mwinue na yeye, mwinue na yeye, mpe kuinuliwa kwa kufanikiwa. Na iwe ya kwamba yale yote ambayo ndiyo mapambano ambayo yanamsukumia watu wasiofaa, na yakawa mtu aliyekwama hawezi kuwa na utulivu katika maisha yoyote ya jawabu na suluhisho la ndoa, leo hii umvike kwa uso wa kibali, na yatengwe na watu baradhuli katika jina la Yesu Kristo. Mfanyie njia, e Bwana, washitaki wa yule mwovu wanapomwinukia, wala maisha yake yasifanane na maisha ya Naboth, maisha yaliyoangamizwa kwa sababu walimnyang'anya yaliyo yake, nao wakaondoa uhai wake. Baraka yako na iwe juu yake, vipawa vyake, karama yake iwe sababu ya kuinuliwa kwake. Mungu wangu na mwamba wangu, hata ikawe ya kwamba yale yote ambayo ndiyo wazo la yaliyo mema yamzalie matunda, yamzalie matunda. Muondoe mahala pa kukimbizana katika mabaraza kila leo, muondoe mahala pa kesi zisizokoma, muondoe. Mpe yeye ushindi, na ushindi wake uwe wa kudumu, naye akapewe pumziko la amani maisha yake yote. Asante, kwani haya ndivyo yalivyotendeka kwa wewe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Na litukuzwe na kuhimidiwa mno jina la Bwana. Ni ndugu yako Bishop Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni matumaini yangu kabisa siku ya kesho kutwa Jumatatu kuanzia saa 3 asubuhi tutakutana uso kwa uso katika nyua za mji wa Bwana, kwani katika mji wa Bwana kama unavyosikia ndivyo utakavyoona yote yaliyoshuhuda, mdhihirisho wa mafunuo ya Mungu na mawimbi ya uweza wa Roho wa Mungu katikati yetu yakakupe wewe shuhuda za yote unaoyatarajia. Hadi juma jingine katika muda na majira kama haya, kupitia Nguvu Katika Neno.
Wema wa Mungu udumu kuwa juu yako. Shalom.